Inakadiriwa kuwa kati ya asilimia 30 hadi 40 ya mazao ya chakula hupotea baada ya kuvuna kila mwaka. Sababu za upotevu huo ni pamoja na matumizi ya teknolojia duni za kuhifadhi mazao baada ya kuvuna. Mbili, uelewa mdogo wa wadau katika kukabiliana na upotevu wa mazao. Na tatu, uhaba wa miundombinu ya masoko.
Kwa majina naitwa Saduti Makwaruzi, ni afisa kilimo mkuu Wizara ya Kilimo, na lengo la mkutano huu ni kuunda jukwaa ambayo jukwaa litasaidia kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kusimamia mazao baada ya kuvuna. Mkakati wa kitaifa wa kusimamia mazao ulizinduliwa tarehe 1 mwezi wa 8 2019 katika maonyesho ya siku ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya Nyakibimbi Simiyu, na ulizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lengo la mkakati huu ni kupunguza upotevu wa mazao, kutatua changamoto za masoko.
Jina langu naitwa Stella Kimambo, ni Food Security and Nutrition Officer, Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa, ofisi ya hapa Tanzania. Sisi kama FAO tunasimama katika eneo la kufanya utafiti na kuangalia ni kwa kiasi gani katika mazao chakula kinapotea kwa asilimia ngapi. Mpaka sasa hivi inaonekana estimate ambazo wamefanya mazao yanapotea kwa asilimia 30 mpaka 40.
Kuwakilisha wafanyabiashara na wajasiriamali upande wa mazao. Binafsi kwa kweli nimefurahia mpango huu wa serikali ambao tumeandaa jukwaa leo, tumezindua jukwaa kwa ajili ya wakulima, wafanyabiashara na watu wote walio katika mnyororo wa upande wa mazao kukutana na kuzungumza, kujadili mambo yao, lakini pia wawe na sauti moja ya kuzungumza mambo yao kwa umoja na kwa ushirikiano, lakini pia kusaidiana kutafuta masoko na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi katika mkutano wa leo tumejifunza jambo moja kubwa ambalo ilikuwa ni changamoto. Tumebaini kwamba kumbe asilimia 30 mpaka 40 ya mazao yanapotea toka kwenye kuvuna mpaka mezani. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana cha chakula ambacho tunapoteza, lakini basi kwa jukwaa hili itakuwa ni sehemu ya kutoa elimu kwa wakulima na watu mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, ili kusudi basi akiba ya chakula katika taifa na kwa ujumla iwe ni ya kutosha sana.